ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العلي العظيم. وقديما قيل: العلم في الصغر كالنقش في الحجر. Wazee wangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, watoto wangu, mashekhe zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika kazi wanayofanya mashekhe zetu ni kazi ngumu na ni kubwa, pengine hata wanavyofikiria wazazi wa watoto. Mazingira anaishi mwalimu, magumu anayepitia mwalimu wakati mwingine ni magumu sana, lakini tunashukuru vijana wetu wamejitahidi. Mashekhe hawakuangalia hayo, wamefanya bidii sana kuwafikisha vijana wetu hapa walipo. Ulimwengu huu tuliopo, pengine ukiwauliza wazee wetu na mama zetu watakwambia ni ulimwengu tofauti na zamani. Maadili yamekwisha, heshima ya watoto kwa wazazi hakuna, bidii ya kazi ya elimu kwa watoto imepungua. Ni wakati ambao kwa hakika watoto wetu wana udhaifu mkubwa wa mambo kuliko wazazi wao. Na hasa hili ndio lengo letu sisi tunapoanzisha madrasa hizi ndogo. Tunataka tuweke mbegu sawasawa kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, ili kujaribu kukabiliana na ulimwengu huu mgumu na usiotabirika. Kwanza, mzazi anapopata mtoto, kila mara anafikiria mustakbal na future ya mtoto huyu iwe ni nzuri. Hili ndio tumaini la mzazi, na kila mzazi anafikiria namna hii: mtoto wangu asianguke, asifeli, asiishi maisha ya hovyo. Lakini cha muhimu, lazima tutengeneze mazingira kwa mtoto huyu yamsaidie na yeye kujitambua. Huyu mtoto akitoka nyumbani akienda nje, anakutana na ulimwengu usioeleweka, anakutana na marafiki wasio wazuri. Kwa hiyo anakuwa na wazazi zaidi ya mmoja, na hapa ndio matatizo sisi wazazi tunakabili. Lazima tuonyeshe ushirikiano sisi wazazi na walimu kukabiliana na watoto wetu.
Hakuna sababu ya kuonea haya katika kuwalea, ndiyo tutafaulu. Ukitaka kumlea mtoto wako usione haya, lazima ufanye bidii asubuhi na jioni kumlea mtoto huyu, kwa sababu nguvu yako ikipungua, yule mwalimu wa nje nguvu yake ni kubwa, atakuharibia mtoto. Kwa hiyo lazima tujaribu kuyatengeneza mazingira mazuri ya mtoto huyu kufaulu. Lakini pia kwa walimu wetu, kile kipindi cha kuwafundisha watoto wetu masala madogo madogo yasiyokuwa na mwelekeo pia lazima tubadilike. Hawa watoto lazima wajue vitu vingi sana katika dini. Lazima wajue halali na haramu ni nini, kizuri na kibaya ni nini. Na hata akifikia darasa la 7 na form 4 pia tusikubali kuwaacha hawa wasisome, tuendelee kuwabana. Kule ndio kubaya zaidi. Ukifikiri ameshajua katika kipindi hichi elimu, lakini hasha, kipindi cha kukomaa ni kigumu, ukaidi wa watoto unakuwa ni mkubwa. Lakini lazima tuoneshe bidii yetu ya kuwaweka watoto wetu katika masala ya dini kule waliko. Tutawafuatilia katika mashule ya sekondari na katika vyuo vikuu, ili tujaribu kuwa nao karibu, angalau qala Allahu qala taala iendelee katika vichwa vyao, wasituponyoke katika kile kipindi. Wakishakipita kile kipindi cha kukomaa, bila shaka wakiwa na uelewa mzuri wa dini itakuwa ni salama yao, na haya yote ni kwa ajili yao wao. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nayafungua rasmi maonyesho haya, na inshallah tunaombea baraka na maendeleo mazuri watoto wetu na wazazi wetu, ili jamii yetu hii ijaribu kufaulu. Jamii ya Kiahlul Bait ni jamii changa katika mji wetu huu. Kwa hiyo sisi akina baba na akina mama lazima tuonyeshe ushirikiano wa hali ya juu. Kama kuna majlis, hakikisha mtoto asikae nyumbani anazurura, mpeleke katika majlis, atasikiliza mawili matatu yatamfundisha. Kama kuna shughuli yoyote ya dini, tumia fursa hii kumpeleka, lakini na wewe uende msikitini, na wewe usali. Wakati mwingine sisi wazazi hatusali. Unataka mtoto wako aende madrasa asali, kwani wewe unasali? Atakwambia mbona wewe husali? Na watoto wa siku hizi ni werevu. Kwa hiyo lazima tuonyeshe mfano, kama ni sala, kama ni hijabu, kama ni nini, lazima sisi tuwe wa kwanza vile vile. Mwalimu wa kwanza nyumbani au katika dunia ya maisha ya mtoto ni mzazi, kabla huyu mwalimu wa madrasa au mwalimu wa mashule ya academy. Kwa hiyo tutumie fursa hii wazazi kuwa karibu na watoto wetu, lakini na sisi vile vile tuonyeshe mfano mzuri wa kidini ili tufaulu. Sala tano, saa 11:30 sala ya asubuhi, unaamka unaamsha na watoto wako. Dhuhurain ukisali unawaambia na wao saa kusali, wanajengeka katika yale mazingira. Usitarajie mwalimu peke yake ambadilishe mtoto huyu, kosa. Kwa lazima mwalimu akizungumza shuleni na mzazi nyumbani awe karibu na huyu mtoto. Asilimia kubwa ya mabadiliko yanatoka kwa mzazi kisha kwa mwalimu. Najua mazingira ni magumu, Na hali ya dunia sasa hivi kitabia ni tete, lakini tuonyeshe ushirikiano kuwajenga vijana wetu na tuwe mfano sisi wafuasi wa Ahlul Bait mbele ya jamii zingine kwa tabia njema na maadili, ili watoto wetu wawe ni mfano ndani ya hii jamii na wasiharibikiwa kweli kweli katika jamii. Kwa hiyo inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na wajalie watoto wetu wafaulu duniani na akhera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟